Fountain Gate wanakwenda kutamba katika kiwanja cha nyumbani. Hili ndio basi lao na wachezaji wakiwa wamekaa ndani. Alama moja kwao muhimu ni inaweza ikawa ina umuhimu sana upande wao. Kama unavyoona wanaondoka akiwa kibabe kabisa katika dimba hili la Tanzanite kwa raha. Leo kweli raha watu wameiona, lakini yule pia kwa mbali kabisa tunamuona kocha pale dirishani, Mkenya kabisa huyu jana kwenye press alitamba na kusema yeye Simba na kuwavuruga watu mashabiki. Kama unavyoona huu ni mwendo wa wana Fountain Gate wakitoka kibabe katika dimba la Tanzanite kwa raha. Kweli hii imekuwa raha au namna gani vipi? Mashabiki lakini pia wakiwa wanawashangilia kama ifuatavyo. Yes. Bwana sister, mambo vipi? Sogea kwa mic.
Kama kawa.
Kama unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Mage.
Umepoa, pole kwa matokeo kwanza.
Asante sana.
Hebu tuambie dakika 90 upande wako zilikuwaje?
Dakika 90 zilikuwa ngumu lakini tumepambana. Hivyo mpira ni matokeo. Tumepambana, tumepiga mwingi, nadhani hata mwenyewe umeshuhudia. Lakini ndio hivyo, ni matokeo. Mpira ukikosea tu wanakuadhibu.
Simba kwa mara ya pili inatua katika mji huu Babati.
Ndio.
Lakini kimsingi tukiangalia hivi karibuni tuseme kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Na kitumbua kinaingia mchanga, anapata sare, mnapata sare.
Ndio.
Pengine mashabiki wa Babati mmejisikiaje?
Kiukweli tumejisikia vibaya, lakini Simba ni timu yetu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kwa kuwa mpira ni matokeo, kwa kuwa kilichotokea ni moja ya matokeo ya mpira. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunaikataa Simba au Simba imefanya vibaya. Unapokosea ndipo unapoadhibiwa. Kwa hiyo tumeona kawaida tu, ni matokeo ya mechi.
Namna ambavyo Ladack Chasambi ameweza kuwatoa kwenye mchezo, kusawazisha lile goli kwa kujifunga, pengine jukwaani ulijisikiaje?
Nilisikia vibaya sana. Nilisikia vibaya sana vile vile. Wana Simba walikuwa wanatufanyia kitu ambacho hatukukipenda sisi jukwani, kitendo cha kucheza mpira nyuma. Zile situation za kucheza mpira nyuma kiukweli si hatukuzipenda. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi kama mimi naona yani situation iliyotokea ni makosa, na kwenye mpira unapofanya makosa ndipo unaadhibiwa. Kwa hiyo ile situation ya sisi Chasambi kufanya vile ni makosa kama makosa mengine, hivyo tumekubaliana na matokeo.
Kutoka kufunga mabao mengi mpaka kusare, pengine hii kwa wana Simba imewavunja moyo kiasi gani?
Kuvunjwa moyo kupo, lakini kwa sisi wanachama wa Simba Sports Club hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu ni timu yetu. Tutazidi kuisapoti kutokana na matokeo tutakayopata hivyo.
Kila mwana Simba ana hali mbaya, unamwambia nini Ahmed Ally? Naenda akawa na hali mbaya zaidi.
Anamwambia Mama Ally kwamba mpira ni matokeo, asikate tamaa kutokana na kile alichokiona. Kupata matokeo ni kule kuadhibiwa. Isitoshe,
Unamwambia nini sasa Ahmed Ally?
namwambia Ahmed Ally kama semaji letu la Simba asivunjike moyo, asikate tamaa, na Simba tuko pamoja. Mpira ni matokeo, inapaswa kuelekea juhudi na vile vile warekebishe yale makosa madogo madogo yaliyo kwenye timu yetu. Mfano makosa yaliyopo yanarekebishika. Kwa hiyo atakapoweza kuongea na wale wakuu wakarekebisha kile kitu, kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo sioni sababu ya semaji letu kukata tamaa. Sisi bado tupo pamoja naye na tutazidi kumsupport.
Poleni sana.
Asante sana.